Habari zenyu watazamaji. Kwa majina ni Joyce Kariuki, mamake Badmalo. Kwa hakika ndoa ni nzito, ndoa ni ngumu. Ninaongea hivi nikiwa na machungu kwa kuwa nimekaa kwenye ndoa, na ndoa sio rahisi vile watu wanavyofikiria ni rahisi. Kama kweli kabisa unajua wewe uko kwenye ndoa, na sio ndoa ya mwaka moja ama mbili, ndoa ambayo imepita miaka 15 kuendelea, unaweza jua ni nini ambacho okay, unaweza jua kuhusu ndoa vizuri kuliko yule ambaye hajaoleka au kuoa au mtu mwenye ambaye hajakaa sana kwenye ndoa. Ndoa sio rahisi, na ndoa ni kuvumilia. Mapito yale yote mtu anapitia ni kuvumilia, na kuna yale ambayo huwezi vumilia. Okay, kwangu mimi kama vile mnavyoona kwenye runinga yale maneno ambayo yanaendelea sasa hivi, leo hii Baba Steve ameamua kuniita mama mficha siri. Okay, sitakataa. Nilimficha siri. Na kama mnaweza kumbuka nilimwomba msamaha, lakini hajawahi nipatia huo msamaha. Kiini na sababu ya mimi kuficha, kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia hii story. Nimekuwa nikificha hii story kwa sababu ya vile tunavyoishi kwa nyumba yetu na Baba Steve pamoja na watoto. Niliwaambia alitekeleza Steve a long time ago, lakini hiyo haijawahi julikana. Imejulikana tu juzi, juzi tu. Na hiyo ni, wacha niseme ni kama bahati mbaya. Mimi sikujua kama itaenda to this extent. Mimi nilicheza kama mama, na ni ukweli nilicheza kama mama. Yule tu mama mwingine. Okay, Baba Steve mume wangu ni pasta. Na akiwa kama pasta, okay, nitaongea kidogo tu. Sitaki kuongea maneno mingi ya nyumba yangu, of which si vizuri kuanika kila kitu. Lakini kwa sababu mengine yamejiri, itabidi niongee. Mume wangu pasta, okay, ni wale wanaume ambao hawapatikani kwenye nyumba zao. Na tukimpata ama tukimuona ni mara moja tu kwa wiki. So mara mingi hatumuoni. Ndiyo chakula anatuma, kila kitu anafanya, lakini hatumuoni. Mwanzo mwanzo nilikuwaga nikimuuliza, mume wangu wakati amefika. Mume wangu, kwani siku hizi hii kazi yako ya upasta, kwani wateja wamekuwa wengi namna gani mpaka inabidi ulale, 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 ulale mpaka hata wiki inaisha. Hata wakati mwingine inapita wiki. Kwani kunaenda namna gani mume wangu? Hebu nieleze, kwa sababu sasa badala ya nijibiwe kwa uzuri, anakuwa mkali. Anaanza kuyaleta mambo yenye hata sikuwa nimeyaweka. Unaona? Anaona ni kama nimemsingizia kuwa sio kazi ya kipasta anafanya. Anajigamba huku akisema yeye ni pasta na hakuna vile anaweza fanya mambo maovu kwa kuwa yeye ni pasta. Kwa hivyo hata nikiona amelala nje, amelala kwa kazi ya kitume. Sasa wewe kama mama ukijibiwa hivyo utafanya nini? Leo hii mimi siwezi nikakupeleka ati mume wangu, hata ukienda kwa kanisa hutampata, lakini siwezi nikakwambia zaidi ako hapa ama ako pale. Lakini yote nimeyavumilia, na huwa sifurahishwi na vile ambavyo halali kwa nyumba. Huwa na Feel vizuri kwa sababu hawa watoto hajui nalea namna gani nikiwa peke yangu. Ndio hata kama anatuma pesa ya chakula, hajui nawalea namna gani. Hajui. Alitekeleza Steve akiwa class 3, bado alikuwa mchanga. Leo hii anakimbizana na mali ya Steve. Hata hashughuliki na huyu Steve kwanza, tukae chini turudishe Steve pamoja. Yeye anakimbizana tu na mali na kukimbizana na Shanice. Ndio amenisingizia mambo mengi, lakini yote tutaja jua mwisho itakuwa namna gani. Mimi sitokata tamaa, sitokata tamaa kabisa. Sasa yeye asipo, upande wangu asiposimama kama kichwa cha nyumba, anieleze Mama Steve iko 1 2 3. Hata mume wako leo hii, kwa wenye wako kwa ndoa, mume wako akiingia saa 9 hufai kumuuliza mume wangu, mbona leo umechelewa umeingia saa 9? Akikuwa mkali, unajua hata kesho utamuuliza, lakini utabaki na yale machungu. Utabaki na yale machungu. Lakini akiwa mpole, akuelekeze, akuambie enyewe nilichelewa, nilikuwa nafanya this and that. Hiyo iwezi kuwa na shida. Sasa mimi mgogoro kwangu kwa nyumba ni mingi, ni mingi sana. Jana tulipopatanishwa mimi na Shanice, Shanice mwenyewe ndiye alipiga simu kwa Brighton akasema anataka kuniona. Na mimi mwenyewe sitaki kupatana na hawa watu kwa kuwa nimeona mambo yatazidi kuwa mengi na tutavutana bure na mtoto wangu anaendelea kuumia. Mimi haja yangu kubwa ni mtoto, hata ni mtoto, nione vile mtoto atakavyorudi kwa nyumba. Huu mtoto nilijaribu kumuongelesha wakati huo juu baba yake hakuwa kwa nyumba. Nilitaka hata baba yake akitoka Qatar angalau ampate ako kwa nyumba. Kwa nyumba, sio nilitaka ampate kwa nyumba, haingefika mahali imefika. Kama mnaweza kumbuka pale nyuma, nilikuwa namuombea sana na ilifika to an extent tukaleta hadi pastor. Na wakati huo ndio babake Steve alikuja kujulia kuwa mwanawe yuko Kenya, lakini haingefika mahali imefika. Okay. Shanice tulipopatana jana alinicheza. Hajui yale machungu niko nayo. Okay, si yeye chanzo cha ndoa yangu kuvunjika. Tumekuwa na migogoro, lakini kwa sasa imekuwa worse kwa sababu ya Shanice. Imekuwa worse kwa sababu ya Rasta. Sasa huyu Shanice nilipoitwa nilidhani labda ako na mazuri, lakini wakati nilipotoka nje, Shanice ako na ujeuri. Shanice ako na kiburi na mimi. Shanice yeye mwenyewe alishindwa na ndoa yake na Steve. Sasa anataka kuharibu yangu ambayo nimetoka nayo mbali. Msichana wa watu hana heshima. To an extent, Shanice alianza kunirushia mikono. Shanice anatoka all the way kuja kunitafuta, kunikejeli, kunifanyia mzaha. Wakati huu ninapitia hii magumu. Hata kama ni wewe, ingekuwa ni wewe kabisa kabisa, ingekuwa ni wewe, ungefanya nini? Ungefanya nini na yale machungu kabisa unayoyapitia? Ungefanya nini? Yaani Shanice, unatoka all the way kuja kunitafuta mimi. Shanice, unanirushia mikono. Unanirushia mikono mimi Shanice. Unataka tupigane mimi na wewe. Yaani hata huna, sijui niseme nini. Shanice, unajua uchungu wa ndoa? Shanice, unajua uchungu wa mwana? Unajua uchungu wa ndoa kweli Shanice? Unajua yale ninayoyapitia? Inafika to an extent unataka kupigana na mimi Shanice.
Pengine uko out of your mind. Mimi Shaniz, mahali tutapatana, mahali tutapatana haitakuwa mzuri. Mimi yale nitafanya iwe sitaki kujua, kwa sababu naona sasa anakuja vibaya. Hakuna vile anaweza kuwa amecheza kijana wangu, sasa anakuja kwa mume wangu. Hiyo kitu inaniuma sana. Mimi hata kama ni kwa waganga, nimeamua, nimeamua, nimeamua hatocheza na mimi tena, na hata simu zake sizitaki, lakini atajuta kuchezea familia ya mtu. Aende akatafute familia yake, atajuta. Na mimi sitaki kujua. Mahali imefika, wacha iwe mbaya. Kama mbaya, mbaya.